أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهور الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. سورة الأنعام الآية 65. Katika wiki yetu ya pili ya mfungo 8 au Jumada al-Ula, ambao ni mwezi wa 5 kwa hisabu za mwezi wa Hijri au za mwezi wa Kiislamu mwaka 1440, wiki iliyopita tulikuwa na unwan inayosema, je, Uwahabi, Usalafi na Usuni ni kitu kimoja? Unwani hii ya Uwahabi na Usalafi na Usuni kuwa kitu kimoja tumeisema makusudi katika zama hizi, katika zama ambazo ni zama Waislamu wanahitajia wahdatul kalima, Waislamu wanahitajia kuwa kitu kimoja. Nahitaja katika zama ambazo kama kuna kipindi Waislamu wanatakikana waache tofauti zao na mitazamo yao, ni zama tulizokuwa nazo, ni zama ambazo umoja, kuwa kitu kimoja, kuzungumza pamoja, kukaa meza moja, ni zama kubwa na ni zama muhimu mno. Katika Suratul An'am aya ya 65 Mwenyezi Mungu anasema, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban, Mungu anaweza kuwapelekeeni nyinyi Waislamu adhabu, adhabu kutoka juu, adhabu kutoka chini ya miguu yenu. Lakini vile vile Mungu anaweza kuwapeni adhabu nyingine ya maajabu sana. Ni adhabu gani? Ni adhabu ya kuwa vikundi vikundi, vigurupu vigurupu. Kuna kigurupu kile, kuna kundi lile, kuna jamaa wale, kuna sijui taasisi ile, mko vikundi vikundi, hamuelewani, hamsikizani. Alafu virozo na maajabu, wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, alafu wanawachanganya wenyewe, mnashambuliana wenyewe kwa wenyewe, mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mnatukanana wenyewe kwa wenyewe, mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe. Ni adhabu hiyo. Watu wanaomwamini Mungu mmoja, watu wanaomwamini mtume mmoja, watu wanaoswali kuelekea kibla kimoja, watu wanaosoma Qur'ani iliyoshushwa kwa lugha ya Kiarabu moja. Wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, lakini hakuna watu ambao hawawezi kukaa pamoja kama watu hao. Hii ni aina ya adhabu. Katika jambo la kusikitisha na ambalo ni sababu ya kuleta unwani hii, leo hii kuna gurupu la watu linaloingia ndani ya Waislamu. Gurupu hili nini kazi yake? Gurupu hili kazi yake ni kuwatenga Waislamu. Gurupu hili badala ya kulingania umoja, badala ya kulingania wahdatul kalima, watu waelewane, watu wasikilizane, kwa sababu ni watu wanaokusanywa ni unwani moja ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ni watu wanaokusanywa ni unwani hiyo. Leo kuna gurupu la watu huingia ndani na kutaka kuwagawa, na linapotaka kuwagawa Waislamu huwaambia la, kuna gurupu fulani hawa si wenzenu. La ilaha illa Allah. Kuna watu wanaoitwa Mashia, hawa si wenzenu, hawa si Waislamu, sisi ndiyo wenzenu. Sasa sisi ndiyo wenzenu, hapa ndiyo mahala muhimu. Hilo gurupu linalowaambieni sisi ndiyo wenzenu, Mashia sio wenzenu, msikae nao, msisome vitabu vyao. Ni kweli Mashia si wenzenu, na ni kweli hilo gurupu hilo ndiyo wenzenu. Sasa leo nataka kuthibitisha ya kwamba Ahlusunnati wal Jamaa na gurupu hilo kati yao ni masafatun baina samai wal ard, kuna masafa kati ya mbingu na ardhi. Na wiki iliyopita nimezungumza maneno muhimu na naomba yabakie kwenye vinywa vya Waislamu. Gurupu lililokuja likasema sisi ni wenzenu, ni wanasunna wenzenu, ndilo sababu la kuteka misikiti katika nchi hii. Sisi hatukujua kwamba msikiti unatekwa. Sisi hatukujua kwamba msikiti watu wanaweza kupigana bakora. Sisi hatukujua kwamba msikiti unaweza kufungwa watu wake wakapigana. La, hilo hatujawahi kuliona kwenye misikiti. Sasa gurupu hili limeingia kati yenu na linasema kwamba la, sisi ni wenzenu, Mashia si wenzenu. La, nataka kuthibitisha la, hilo gurupu si wenzenu. Lakini leo naanza na akida itikadi, aqida. Hivi itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa ni sawasawa na itikadi ya gurupu hilo? I'tiqad ya Ahlusunnati wal Jamaa, hivi ndiyo itikadi ya gurupu hilo? Itikadi ya Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani takatifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamithlihi shay, Mungu hafanani na kitu chochote, na yeye Mungu anasikia na anaona. Wa huwa as-sami'ul basir. Mungu hafanani na chochote, ndivyo alivyokuwa Mungu. Na kinachopita kwenye akili yako kwamba Mungu yuko hivi, akili yako inakudanganya na fahamu zako vile vile zinakudanganya. Mungu hayuko hivyo. Fallahu bikhilafi dhalika.
Na ndiyo maana hakawa Mungu afanana na kitu, ndiyo maana akawa halali. Wanadamu huwa wanalala, wanadamu wanapata usingizi, lakini Mungu la taakhudhuhu sinatun wala naum, hasinzii wala halali. Kwa nini? Kwa sababu yeye hafanani na wanadamu, hafanani na viumbe. Viumbe ndivyo vinavyosinzia, viumbe ndivyo vinavyolala. Na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelala sekunde, dunia ingesambaratika wala isingesimama. Hii ndiyo akida ya Waislamu, shi'atan wa sunnatan, kwamba Mungu sio jismu, Mungu si mwili, Mungu si mwili, na ndiyo maana haonekani. Huwezi ukamuona Mungu, utamuonaje? La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latifu al-khabir. Neno latifu al-khabir, latif, latafa. La tudrikuhu al-absar, macho hayamuoni Mungu, yeye ndiyo anayeyaona macho. Alafu wa huwa al-latifu al-khabir. Katika moja ya maana za falsafa, neno kitu latifa, latif, kitu latif ni kile kitu ambacho kipo lakini hakionekani, kama vile unavyoona upepo. Upepo upo lakini hatuuoni, na mwanga upo lakini tunaona athari ya mwanga na vitu vingine. Wa huwa al-latifu al-khabir. Na ndiyo maana Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wai? Kwa sababu hafanani na viumbe, hana mwili, hana jismu, hana umbile, na ndiyo maana hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hafanani na kitu chochote. Qul huwa Allahu ahad, huwa Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwezi ukasema Mungu ana kifanano na kitu fulani. Huwezi kusema kuna kitu fulani hicho kinafanana na Mungu, la, hata siku moja. Hii ndiyo akida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, na hii ndiyo akida ya Mashia, na ndiyo akida ya Waislamu, na ndiyo akida inayofunzwa kwenye madrasa zetu hizi na kwenye vyuo vyetu hivi na mashehe wetu wakubwa tunaowajua. Hii ndiyo akida waliotufunza, hii ndiyo akida waliotufunza, ndiyo itikadi waliotufundisha. Na ndiyo maana ndani ya Qur'ani tukufu zinapopatikana aya tunazoziita ayatul khabariya, aya zinazozungumza vitu fulani vinavyoonyesha kwamba Mungu ana mwili, ana kiwiliwili, aya hizi wanaziawil, wanazitafsiri. Kwa mfano, inapokuja aya inasema Mungu ana sikio au hadithi Mungu ana sikio, hawasemi ni sikio kama hili, hawasemi ni sikio. Inapokuja aya ikasema Mungu ana mkono, hawasemi Mungu ana mkono. Wanatafsiri neno nini maana ya mkono. Inapokuja aya Mungu ana jicho, hawasemi muradi hapa ni jicho. Wanatafsiri, wanaawil nini maana ya jicho. Ndivyo tulivyosomeshwa humu sunnatan wa shi'atan. Why? Kwa sababu laisa kamithlihi shay'un, Mungu hafanani na kitu chochote. Hii ndiyo akida ya Kisuni, hii ndiyo akida ya Mashia, na kwa kifupi ndiyo akida ya Waislamu Tanzania nzima. Lakini maal asafi shadid likatokea gurupu. Lakini kabla ya kutokea hilo gurupu, nataka nisome maneno mazuri haya na maneno ya kufurahisha, na maneno yake bwana huyu yote ni mazuri. Ni Sayyidi wa Maulaya Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imamu lmashariqi walmagharib asadullahi lghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Amiri al-Mu'minin Ali katika mazungumzo yake wakati akimuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabla ya kutafsiri haya maneno, naomba ninakili kisa kizuri sana. Yuko msomi mmoja mwanafalsafa Ufaransa. Huyu bwana haamini kwamba kuna Mungu. Aliwahi kutumiwa article na maulama tofauti kutoka nchi tofauti wakimthibitishia kwamba Mungu yupo. Huyu bwana hakuamini, na alikuwa na hoja zake nyingi tu kwamba Mungu hakuna. Lakini akapatikana kijana mmoja kutoka nchi fulani jirani, akamtumia khutbatu tauhid ya Amiri al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya kutumiwa article hiyo, bwana huyu akasema, kwa maandishi haya, kwa mafunzo haya, naamini ya kwamba kweli Mungu yupo. Khutba hii mwenyewe Ali anamzungumza Mungu, anasema hivi: awwalu dini ma'rifatuh, kitu cha kwanza kabisa katika dini ni kutambua uwepo wa Allah. Wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiqu bih, na ukamilifu wa uwepo na kumtambua kwamba Mungu yupo ni kumsadikisha. Wa kamalu tasdiqi bihi tauhiduh, na ukamilifu wa kumsadikisha kama Mungu yupo ni kuitakidi kwamba Mungu ni mmoja na hafanani na chochote. Lakini mwisho maneno ninayoyataka mimi, wa kamalu tauhidihi al-ikhlasu lah, na ukamilifu wa kumpwekesha ni al-ikhlasu lah, ni kumfanyia ikhlasi yeye. Wa kamalu al-ikhlasi lahu nafyu sifati anhu. Naomba salawatu kabla ya translation. Wa kamalu al-ikhlasi lahu, mpaka mtu aseme mimi ninamwabudu Mungu mmoja aliyekuwa salama, hana matatizo. Maana yake ni nini? Nafyu sifati anhu ni kukana kila sifa ambayo inayo mwanadamu, yeye Mungu hana sifa hiyo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hiyo anayekuja akasema Mungu ana kichwa, huyo hajamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayekuja akasema Mungu ana uso, huyo hajamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayekuja akasema Mungu ana mkono, huyo hajamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Wa kamalu ikhlasi lahu, wa kamalu ikhlasi lahu nafyu sifati anhu, hajamtambua Mungu. Na ndiyo maana mashehe wetu wa mwambao huu wa Africa ya Mashariki na hapa Dar es Salaam takatifu, mashehe wetu wametufunza Mungu hafanani na kiumbe chochote. Ndiyo tauhidi yetu hiyo. Sasa angalia virozo na maajabu tauhidi tunayofundishwa sasa na gurupu la watu walioingia kwenye misikiti yetu na kudai ya kwamba sisi ni ahlusunna wenzenu, wale mashia si wenzenu. Ndiyo wanaswali swala tano. Angalia virozo na maajabu, eh? Si wenzenu, wanaswali swala tano sawa sawa, wanaelekea kibla, wanasoma Qur'ani ile ile, wanamwamini Muhammad yule yule, wanapiga shahada mbili. Awale si wenzenu, sisi ndiyo wenzetu. Sasa nasema la, gurupu hilo ndugu zangu ahlusunna si wenzenu. Itikadi yao na itikadi yenu tofauti. Madrasa zetu zilizotulea Mungu hana mwili, hana viungo. Gurupu hili itikadi yao Mungu ana mwili, Mungu ana viungo, Mungu ana mkono, Mungu anakaa, Mungu anatembea. Haya, sasa sitaki niende kwa maneno makavu makavu, naomba niende kisomi, kwa sababu hutuba yangu inasikilizwa ni wasomi, ndio wanaoswali msikiti huu wa Kigogo Posti wakasikiliza hutuba yangu ya Aljumaa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Unaposoma kitabu kinachoitwa Bayanu Talbisi Ljahamiya fi Taasisi Bid'ahumul Kalamiya, juzuu ya 3 ukurasa 300, ukurasa 44 mpaka ukurasa 45, kama anavyonakili At-Tauhid inda Sheikh Ibn Taymiyyah As-Sayyid Kamal Al-Haidari, ukurasa wa 48. Sayyid Kamal ananakili kwenye kitabu hicho akithibitisha Sheikh Ibn Taymiyyah, shekhe wao na kiongozi wao, anawapinga Ahlusunnati wal Jamaa na Waislamu wengine kwamba wamekwenda kinyume, wameacha akili, wameacha sunna, wameacha Qur'ani, kwa sababu Mungu ni kiwiliwili. Haitaki salawatu jamani. Bwana huyu Ibn Taymiyyah anasema hivi mwisho maneno yake, wa khalaftumul uqula sariha, nyinyi ahlusunna mmekwenda kinyume na akili iliyokuwa wazi. Na nini? Waqultum laysa huwa bijismi. Piga mstari hapo eh? Waqultum laysa huwa bijismi, na mkasema kwamba Mungu heti si mwili. Sijui inaeleweka Waislamu. Na nakili fatwa ya mtu anayoitwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anayefuatwa ni gurupu la watu leo walioko ndani ya misikiti. Kazi yao ni kuwaambia Waislamu, msikae na mashia, si wenzenu, sisi ndiyo wenzenu. Hilo gurupu itikadi yao Mungu ni kiwiliwili. Waqultum laysa bijismi wala jauharun wala mutahayizun wala fi jiha, na mkasema nyinyi masuni kwamba Mungu si mwili wala si kitu ambacho kina maumbile, wala hachukui mahala akikaa, wala hana upande. Itikadi inayofunzwa humu na mashehe wetu, itikadi tuliyofunzwa katika nchi hii na maulama, ni itikadi inayosema Mungu la jihata lahu, hana upande. Mungu hana sehemu, la makana lahu, hana mahala. Ndiyo itikadi ya wanatwarika waliojaa humu. Kwa hivyo maana yake ni nini? Maana ya maneno haya, Ibn Taymiyyah ambaye anategemewa na hili gurupu anasema itikadi yetu sisi, Mungu ana mwili, ana mkono, ana miguu. Na nitakuja kusema huko kwamba shekhe huyu huyu alipokuwa yuko Damascus, Syria, akakaribishwa kwenye mimbar, akaulizwa swali kuhusu aya inayosema wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, na akaja bwana wako na malaika wamejipanga safu. Alishuka kwenye mimbari akatembea hatua kama tatu. Wajaa, yani akaja, jaa yajiu jia.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ya ahla tariqata alqadiriya wa ya ahla tariqata aluwaisiya wa ya ahla tariqata alraziqiyya, hal hadha i'tiqadukum? Na wasemesha mashekhe wa kitwarika wa Tanzania wenzangu, hii ndio itikadi yenu nyinyi wanatwarika kwamba Mungu anatembea? Hii ndio itikadi yenu kwamba Mungu ana mguu? Hii ndio itikadi yenu wanatwarikatul Qadiriya hapa Tanzania kwamba Mungu anakaa? Maana ndiyo maana ya mwili. Hal hadha i'tiqadukum? Hawa wenye itikadi hii ndiyo wanaowaambieni mashia si wenzenu, msisome vitabu vya mashia.
Sasa maal asafi shadid. Sasa kama utawajua vipi mashia, huwezi kuwapinga kama usome vitabu vyao. Yes, soma vitabu vyao uwe na hoja uwapinge. Soma vitabu vyao. Alhamdulillah, maktaba za mashekhe wa kishia ukizitembelea, nusu ya library zao ni vitabu vya kisalafi na vya kiwahabi. Nusu. Hawaogopi kuusoma uwahabi. Kwa nini watu wasome vitabu vya mashia? Kwa nini wasome ili wawajibu mashia? Msisome vitabu vyao, msikusanyike nao. Ndiyo gurupu linalosema hili, msikae na mashia. Lakini kubwa zaidi sasa kumekuwa na harakati, mashia msiwaalike kwenye maulidi zenu. La ilaha illa Allah. Mashia msiwaalike kwenye maulidi zenu. Sasa yani yanachekesha. Mashia msiwaalike, kwani nyinyi mnahudhuria maulidi? Nyinyi maulidi kwenu ni haramu, maulidi kwenu ni shirki, maulidi kwenu ni bid'a. Mashia wao na ahlusunna wanahudhuria maulidi, wanahudhuria ziara, wanahudhuria vikao vya dhikiri. Nyinyi kwenu haya yote ni haram. Vipi hawa wanawaambieni mashia si wenzenu? Na mimi nawashukuru maulama wa Tanzania, lakini hususan mashekhe wa Dar es Salaam, wana hikma, wana ujuzi, wanaelewa mambo. Hakuna hafla ambayo mashia hawaalikwi katika ardhi ya Dar es Salaam.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya malezi ya Watanzania. Watanzania wameleleka kwenye umoja, Watanzania wameleleka kwenye kupendana, Watanzania wameleleka kwenye kuelewana. Kwa hiyo anapokuja mtu kuambia wale msiwaalike, wale msiwaite, atafanya kazi kubwa sana, na inshallah hawatofanikiwa. Msiwaalike kwenye maulidi yao. Na si hivyo tu, hivi sasa kuna fitna kubwa sana, naomba mtambue hii fitna. Fitna gani? Sasa kuna fitna jamani, maulidi yaacheni, msifanye maulidi. Kwa nini? Kwa sababu maulidi yameanzishwa ni mashia. Jamani, nimesikia virozo hivyo. Hivi sasa katika mikakati yale grupu liko kwenye misikiti yenu, nasema si ndugu zenu mashia, si wenzenu, sisi ndio wenzenu, ndio ahli sunna wenzenu. Grupu hilo moja mikakati yake ni kuwaambia wanatwarika wa Tanzania, ni kuwaambia wanakadiria, ni kuwaambia wanatwarika Baalawi, wasomi hawa, maulidi yameanzishwa ni mashia. Hebu naomba kuwauliza hawa jamani, hivi hao mashekhe wakubwa waliokuwa wakifanya hadhara kubwa hapa Tanzania na Dar es Salaam walikuwa mashia? Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, alimu mkubwa huyu, sahib sharhi Tabaraka Dhul Ula, Madarijul Ula, kitabu kinachojulikana kimetungwa kwa lugha ya Kiarabu kana kwamba Sheikh Hassan bin Amiri sio Mtanzania. Nendeni mkaisome sharhi ya Tabaraka Dhul Ula, nendeni mkaisome hiyo sharhi, alafu uone ilikuwaje Mmakonde huyu akaishi katika ardhi hii akaandika lugha ya Kiarabu ya fasaha ya hali ya juu kana kwamba ameishi Uarabuni. Nani hajui hadhara yake kubwa na ziara yake kubwa aliyokuwa akiifanya hapa Dar es Salaam? Wanahudhuria watu kutoka mikoa ya Lindi, Mtwara na sehemu nyingine za Tanzania. Nani hatambui? Kwa hiyo alikuwa Shia Sheikh Hassan bin Amir. Kama Sheikh Hassan bin Amir alikuwa mshia, fakharun lakum ya ahla sunnati wal jamaa. Kama Hassan bin Amir alikuwa mshia kwa sababu kusoma maulid, basi ni fakhari kwa ahlu sunna. Na mashekhe wengine wengi wakubwa, muda huniruhusu kuwataja. Lakini kuna kazi nyingine kubwa zaidi na fitna nyingine. Maulidi zilikuwa hazina nguvu. Wamekuja mashia, wana pesa nyingi sana mashia, Alhamdulillah, mashia tukisifiwa tuna pesa wala hatupingi hiyo kauli, ni vizuri. Ingekuwa vibaya kusifiwa mashia ni ombaomba, lakini mashia wanasifiwa na pesa. Alhamdulillah, jambo zuri kabisa. Na mara nyingi ninakuwa nasema kwenye mimbari hii kwamba mashia, money is not a problem in our community. Kabisa. Si tunaambiwa tuna mapesa. Sasa kwa nini tukane tuna mapesa? Kwa nini tujifanye maskini maskini? La, tutabakia na sifa ya pesa. Huenda siku moja inshallah Mwenyezi Mungu akatupa taufik, mashia wanaoswali hapa kila mmoja anapaki pale gari kubwa la kifahari na zuri na la kupendeza.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Sasa hebu naomba haraka haraka, Mungu kwa itikadi ya hawa mabwana ana mwili. Sasa ni nini mwili? Jismu ni nini? Naomba ni tafsiri jismu. Na maneno haya naomba yanakili kutoka kwa alimu mkubwa wa hili gurupu. Maneno haya yanasema hivi, na huyu ni Dr. Ahmad Maadhi Haqi. Anasema jismu ni nini? Anasema aljismu huwa kullu jawharin madiyin qabilin lilabadi thalatha wa hiya tulu walardu walumqu wayatamayazu bithiqli walimtidad wa yuqabilu ruh. Ni nini mwili? Tunaposema Mungu ana mwili, kama anavyosema Ibn Taymiyyah, anasema shekhe huyu mkubwa wa kisalafi na wa kiwahabi, anasema mwili ni kila jauharun, ni kila kitu ambacho kinatokana na mada, kinao uwezo wa vitu vitatu muhimu. Kinaweza kuwa kirefu, kinaweza kuwa kipana, kinaweza kuwa na kina, na kinatofautiana na vitu vingine kwa uzito. Kwa maana hiyo, kwa itikadi hii tunaposema Mungu ni mwili, ina maana ana urefu, la ilaha illallah, ina maana ana uwezo wa kuwa na upana na ana uzito. Na ndiyo maana zipo riwaya sasa za kuyasadikisha haya ya kwamba Mwenyezi Mungu yajlisu ala al-kursi. Virozo hivyo eh? Mungu anakaa juu ya kursi, juu ya kiti, kiti cha enzi. Si hivyo tu, wayakunu lilkursiyi atitun. Yani akikaa kile kiti kinazidiwa nguvu, kinalia. Nguvu za Mungu, amekaa baba kwenye kiti. Sasa virozo na maajabu. Wanasema riwaya zipo za hawa mabwana ambao wamejaa misikitini na wanawaambia Ahlusunna mashia si wenzenu. Hii ndio itikadi yao. Angalia virozo na maajabu. Wanasemaje? Wanasema na malaika, nyinyi mnapomuasi Mungu, kile kiti kile ambacho kimebebwa na Mungu kinazidi uzito. Malaika wanasikia uzito kweli kweli, wamekibeba, wanainama, uzito mkubwa. Mungu analemea kweli kweli. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwisho, muda hauniruhusu na maneno mazuri haya na ya kupendeza, lakini naomba watu wakayasome vizuri maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Ismail al-Harawi, Abu Abdullah an-Najdi. Angalia virozo na maajabu haya. Al-Muraisi katika maulama wakubwa, huyu anasemaje? Anasema waman qasada biibadatihi ila ilahihi fil ard kana kaabidi lwathan lianna arrahmana ala larshi istawa. Angalia virozo na maajabu. Mwenye kuitakidi na mwenye kuamini kwamba Mungu kila mahala yupo, hayuko mbinguni amekaa, na mwenye kuitakidi kwamba Mungu yuko ardhini, yuko hapa tunaye, kaabidil wathan, huyo ni kama mtu anayeabudu masanamu. Kwa nini? Lianna arrahmana ala larshi, kwa sababu Mungu yuko juu ya arshi kule amekaa. Kwa hiyo wewe ukisema hapa Mungu mnaye hapa, wewe ni kaabidi wathan, Ni kama vile mtu anayeabudu masanamu. Muda hauniruhusu, ningesoma maneno ya shekhe mkubwa leo wa kisalafi duniani, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin. Anayo maneno ya wazi wazi ya kuthibitisha kwamba Mungu ana mwili, Mungu ana kiwiliwili. Lakini mwisho nataka nimalizie na maneno mazuri haya ya kusikitisha, ya kwamba yoyote ambaye haitakidi kwamba Mungu ana mkono, kwamba Mungu ana mguu, kwamba Mungu anakaa kwenye kiti, kwamba Mungu anakaa juu ya arshi, huyo ni kafiri. Na jamaa wepesi kwa kufurisha watu, wepesi, kitu kidogo tayari ushakuwa kafiri, kitu kidogo ushakuwa mushriki. Sasa ndugu zangu makadiria, ndugu zangu mashadhilia, na ndugu zangu Waislamu wa Dar es Salaam, hili gurupu ambalo leo linasaidia maulidi, jana maulidi yalikuwa ni bid'a na ni haramu, na mabalozi wa nchi hizo leo wanahudhuria kwenye maulidi. Lakini naomba niwatahadharishe maulama wa Kisuni, hawa hawaitakidi kwamba maulidi yanafaa, na hawa wanawaoneni nyinyi ni makafiri. Naomba nisome fatwa ya mwisho hii nzuri ya kusikitisha na kuhuzunisha. Fatwa hii imetolewa ni kamati ya kudumu ya kufanya risachi na kutoa fatwa ambayo imekusanywa ni mwanawachuoni wa kisalafi na kiwahabi Ahmad bin Abdurrazzaq Duwaishi, ambayo imetiwa saini na maulama wakubwa wafuatao. Ilitiwa saini maulama hao: Abdullah bin Qaud, Abdullah ibn Ghadiyan, Abdurrazzaq Afifi, Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz aliyekuwa mufti. Hawa wameipiga saini hii fatwa. Fatwa inasemaje? Naomba nisome kwa lugha ya Kiarabu. Naomba nisome kwa lugha ya Kiarabu, mashehe wanisikie wanielewe. Kaifa raddu ala alqailina bi anna Allaha fi kulli makan ta'ala an dhalik wama huwa hukmu qailiha. Kaifa radd ala alqailin, shekhe, kama dari ya fatwa, watoa fatwa, mnamjibu vipi mtu anayeamini kwamba Mungu yuko kila mahala? Alafu anasemaje muulizaji? Taala an dhalika, Mungu hayuko hivyo, hayupo kila mahala. Wama huwa hukmu qailiha, ni ipi hukmu ya anayesema Mungu yuko kila mahala? Ardhini yupo, hapa msikitini Kigogo Posti yupo. Nini hukmu ya anayesema hivyo? Na nyinyi mashekhe wa Dar es Salaam, nini itikadi yenu? Itikadi yenu mnasema Mungu yupo kila mahala, huwa maakum ainama kuntum, Mungu kila mlipo yupo baba. Nini hukumu? Angalia jawabu hili. Man i'takada anna Allaha fi kulli makanin fahuwa kafirun, mwenye kuitakidi kwamba Mungu yuko kila mahala huyo ni kafiri. Si hivyo tu, huwa murtaddun kafirun murtaddun anil islam, si muislamu amertadi. Thumma qala ala anna Allah, sikiliza, ala anna Allah fi jihati lulu. Why? Kwa nini unakuwa kafiri ukisema Mungu mnaye hapa? Kwa sababu Mungu yuko juu. Wa annahu mustawin ala arshe, amekaa huko juu kwenye kitanda chake cha enzi. Bainan min khalqi, yuko tofauti, yuko mbali na watu wake. Fa in inqada, mtu kama hatofuata itikadi hii ya kwamba Mungu yuko juu, akaamini Mungu la makana lahu, hana mahala kama itikadi yetu, wala jihata lahu, wala hana upande, fahuwa kafirun murtaddun anil islam, ni kafiri na ametoka kwenye Uislamu. Mimi nawapa hongera Ahlus Sunna wal Jamaa, mashekhe waliopo Dar es Salaam, nawapa hongera sana. Nawapa hongera kwa nini? Nawapa hongera ya kwamba wamefuata mashekhe wao, hawakubabaishwa. Hafalati za maulid kila mwaka zinazidi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ziarat kila mwaka zinazidi. Ina maana watu wa Dar es Salaam, watu wa tariqa, wana tariqa wa Dar es Salaam, tariqatul Qadiriya, tariqatu Shadhiliya, tariqatu Baalawi na tariqa nyingine, hawakuathirika na maneno ya gurupu hili linaloingia misikitini kuwagawa Waislamu na kuwagawa Watanzania. Halikuathirika. Wamefuata bado mwenendo wa maulama wao na mashekhe wao, wamefuata mwenendo wa Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi. Hawakuathirika na maneno, wakaacha kukaa pamoja na Mashia. Wamefuata mwenendo wa Sheikh Nuruddin Husaini Ash-Shadhili, wamefuata mwenendo wake, hawakuacha kukaa pamoja, na wala fatwa hizi hazikuwaathiri wakawatenga Waislamu wengine. Wamebakia bado kwenye mrengo wa Sheikh Ramia, mrengo wa Sheikh Muhammad bin Ramia. Bado mashekhe wa Dar es Salaam wako kwenye mrengo wa Sheikh Ramadhan Abbas, bado wako kwenye mrengo wa Sheikh Hemed bin Juba bin Hemed, mufti wao wanayempenda mpaka leo wanamtamani. Nawapa hongera na nawaambia mashekhe wa kitwarika, iwe ni tariqatul Qadiriya au tariqatu Shadhiliya, gurupu hili haliwatakii kheri wala haliwatakii wema Waislamu, Mashia na Masuni na Maibadhi katika nchi hii wamekuwa kitu kimoja hata kabla ya uhuru wa nchi hii, na wala hawakujua kubaguana wala kukufurishana. Ni gurupu hili linalovamia misikiti na kuwapiga watu na kufanya misikiti sio mahala pa kulinganiwa Mungu, ni mahala pa vita. Ndiyo gurupu hili ambalo limeleta fikra hizi. Na naendelea kuziombea Mungu madrasa kubwa kubwa zinazosomesha vijana itikadi ya Waislamu, itikadi ya Al-Ash'ari, itikadi ya Al-Maturidi, itikadi ya At-Tahawi, waendelee kubakia kusomesha akida hiyo, kwa sababu ndiyo akida ya Waislamu. Akida ya kwamba Mungu ana mwili, ya kwamba Mungu anakaa na ana mkono, si akida yenu ndugu zangu Ahlus Sunna. Na ni gurupu hili malengo yao ni kutaka kuwagawa na ni kutaka kuwafanya nyinyi ni makundi tofauti na makundi ambayo mwisho wa yote ni nini? Baada ya kuwagawa, mwisho wa yote ni kugombana na kuifanya Tanzania ambayo ni mahala pa watu wanakaa vizuri, wanapendana, wanasikilizana, kuifanya Tanzania sio mahala pa amani na mahala pa mshikamano. Tanzania imekuwa ikijulikana ni kisiwa cha amani. Kwa nini? Kwa sababu magurupu ya asili ya hapa Tanzania ni maibadhi, ni masuni, ni mashia, na hawa wamekuwa wakiishi kwa upendo. Kwa hivyo kidudu kinachokuja kutaka kuwagawa ni kutaka kuondoa amani tuliyokuwa nayo, utulivu tuliyokuwa nao na upendo wa hali ya juu ambayo nchi nyingine zinaionea gere Tanzania, kwamba inakuwaje Watanzania hawabaguani kwa dini zao, kwa rangi zao, kwa mitazamo yao na kwa itikadi zao.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mwisho naomba niwatahadharishe Watanzania wote na Waislamu hasa kwa maneno ya mwanafunzi wa Mtume Muhammad Sayyidina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sayyidina Ali anasemaje? Anasema ilzamu sawada al-a'zam, nyinyi wa Tanzania, ilzamu sawada al-a'zam, kaeni pamoja, fa inna yada Allahi ma'al jamaa. Siku zote Mungu watu wanaokaa pamoja anaweka mkono wake, anawapa taufiki, anawapa nguvu. Wa iyyakum wal furqa, Tahadharini nyinyi na kujigawagawa vikundi vikundi. Fa inna shadha minan nasi lishaitani kama anna shadha min alghanami dhibi. Kwa nini? Ukitaka shetani ya kukamate uwe na tabia ya kuwagawagawa watu, uwe na tabia ya kukaakaa peke yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.